Bwana Munili, tukiangalia Simba Sports Club, mara nyingi sana wadau mbalimbali, wachambuzi pamoja na watu wa ufundi wa mpira wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusiana na Simba kutokuwa na namba 6 pase, wanasema defensive midfield wa kuweza kukaa na kuweza kuifanya eneo la ulinzi kuwa salama.
Naam. Naam.
Simba wanapungukiwa mtu wa namna hiyo. Tunaona walikuwa na Tadeo Lwanga ambaye alifanya vizuri kabisa kwa kipindi chake kifupi alichokaa Simba Sports Club, lakini pia kulikuwa na Flaga naye pia alifanya, Gerson Flaga naye alifanya kwa umakini kabisa.
Gerson Fraga
Lakini pia hata Jonas Gerard Mkude naye pia kwa nafasi yake alicheza, lakini akiwa
na Baba Paroko James Kotei.
na msaada wa karibu kabisa na James Kotei ambaye huyu nafikiri ameacha alama ya pekee sana ndani ya Simba Sports Club.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo kumekuwa na wimbo mkubwa sana. Simba ameamua kuweka maingizo tofauti tofauti, lakini bado hajaclick katika mfumo. Na sasa hivi tukiangalia ligi imeshamalizika, James Akamiko anahusishwa kwenda katika viunga vya Msimbazi. Unadhani kuwa kwa haiba aliyokuwa nao James Akamiko kwa kikosi cha Simba Sports Club na ukubwa wake anaweza akafiti moja kwa moja?
Kufiti moja kwa moja hilo ni swala la mfumo, lakini mi naamini James Akamiko ndani ya Simba anaweza akafanya kitu. Namna ambavyo amekuwa akicheza hasa idara ya kiungo mkabaji, amekuwa akikaba vizuri kweli kweli, huyo mtu ana tenki la kutosha. Hasa ukiangalia hata mechi ambazo anacheza akiwa Azam, kuna kitu ambacho anakionyesha cha tofauti. Akikosekana ndani ya kiwanja unajua yes, James Akamiko hayupo ndani ya timu. Kwa hiyo nafikiri kama Simba watafanikiwa kumpata James Akamiko, watakuwa wamelamba dume, kwa hasa kwenye ligi yetu, performance ambayo yupo nayo James Akamiko, sioni kiungo ambaye anaweza akabato naye James Akamiko, kwa tofauti na Khalid Aucho.
Ndani ya kikosi cha Simba cha sasa.
Ndani ya Simba, kikosi cha Simba kwa sasa sioni ambaye anaweza akabato naye. Kama James Akamiko atafanikiwa kuenda ndani ya Simba, kuna wachezaji naona kuna performance itaongezeka. Namuona Ngoma akirudi kwenye performance yake bora ambayo Simba amemsajilia, kwa sababu nafasi ambayo Simba anamchezesha Ngoma si nafasi ambayo ametoka nayo Al Hilal ya Sudan. Alikuwa akicheza namba 8 na namba 10. Kwa hiyo kama atafanikiwa kumsajili James Akamiko akaja ndani ya Simba, kuna kitu ambacho anaweza akakifanya kizuri zaidi ambacho kinaweza kikasaidia Simba.
Yes, na tukiangalia upande wa Simba, wana Babacar Sarr kwa sasa, lakini pia wana Kanuti na wana Mzamiru Yassin ambao hao wote pia wanatumika katika eneo la ukabaji. Unadhani katika professional players yupi ambaye anaweza akampisha Akamiko?
Kwangu mimi James Akamiko kwa pale Simba ambaye anaweza kampisha, wale wote hakuna ambaye ana profile kama James Akamiko. Wale wote James Akamiko anawapiga chini. Hakuna ambaye anasema huyu anaweza kabato naye. Kwangu mimi light, kama uongozi wa Simba unataka kufanya vizuri, mchezaji pekee kwenye hawa wachezaji wao hatari anayetakiwa kubakia ni Mzamiru Yassin kwa sababu ni mzawa. Wachezaji wa Kitanzania ambaye anaweza akabato na Mzamiru Yassin ni wachache kweli kweli. Amekuwa akicheza vizuri. Wachezaji ambao wanaweza kabato na Mzamiru ni wachezaji ambao Simba kuwapata kwao ni ngumu. Unazungumzia Yahya Zayd ambaye tayari yuko Azam, na Azam sidhani kama anaweza kumwachia. Huyu ni mchezaji mzawa ambaye ana kitu. Lakini kwa Mzamiru Yassin Simba wanapaswa
Unamzungumzia Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma ambaye inasemekana tayari kashaenda upande wa pili. Mimi nafikiri nani Babacar Sarr sidhani kama kuna kitu cha ziada anachoweza kufanya ndani ya Simba. Simba wanapaswa kumpunguza ili kuongeza kwa nafasi yake, kuongeza mtu. Sadio Kanouté ni kiungo mzuri, lakini kuna muda unabidi ufanye maamuzi magumu ili uweze kutengeneza kikosi bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa wachezaji ambao wako Simba wanapaswa kupunguzwa, wanapaswa kufanya kitu kigumu, maamuzi magumu. Kama fagio basi litumike fagio la chuma. Wanapaswa kumpunguza Sadio Kanouté, wanapaswa kumpunguza Babacar Sarr, wanapaswa kumpunguza Luis Jose Miquissone, wanapaswa kumpunguza Willy Essomba Onana, wanapaswa kumpunguza Saido Ntibazonkiza. Na kama Chama inasemekana anaweza kaondoka, kwangu mimi haitakuwa na athari kubwa sana kwa Simba kama Simba wataingia sokoni na kufanya usajili wa wachezaji ambao wanaweza kukidhi kwenye mifumo ambayo Simba wako nayo.
Kama ambavyo inasemekana Kalisa wa Vipers ya Uganda anatakiwa ndani ya Simba. Kuna kitu anaweza akafanya, ni kiungo mshambuliaji mnyumbulifu ambaye yeye anaweza kucheza nafasi tatu za mbele. Anaweza akacheza kama false number 9, anaweza akacheza kama winga wa kushoto na winga wa kulia, lakini kwangu mimi huwa namuona zaidi akienjoy kucheza kama kiungo wa kushoto. Hata timu ya taifa amekuwa akicheza huyu mwamba. Na ndo nahodha wa timu ya Vipers. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho kama Simba atafanikiwa kumpata, kuna kitu atakuja kukiongeza ndani ya Simba.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohakikisha kwa kusema kuwa bado Simba ina nafasi ya kuweza kufanya vyema kabisa, na kwa maingizo ya wachezaji ambao wanahusishwa kwenda Simba Sports Club, basi inawezekana wakaweza kuleta faida kubwa kabisa, lakini Akamiko akienda Simba atakuwa ni msaada mkubwa kabisa. Bwana Muniri, hapa ni swali tu la kizushi.
Na
Hapa nakuwekea Sospeter Bajana, hapa nakuwekea James Akamiko, alafu kocha wa Simba anakaa katikati, chagua mmoja. Yupi anaondoka naye hapa? Bajana akiwa katika ubora wake, akiwa hana injury, Akamiko akiwa katika ubora wake, akiwa hana injury.
naondoka na James Akamiko. Yeah.
Okay. Sawa. Hivi ndivyo Muniri Duma anavyojaribu kutoa maoni yake kuwa bado James Akamiko ana nafasi kubwa na nzuri kabisa ya kuweza kufanya.
Unajua pamoja na Sospeter Bajana kuonekana anafanya vizuri ndani ya Azam. Pamoja inatokana na kimvuli ambacho James Akamiko anakifanya pale Azam. Kama si kimvuli cha James Akamiko kufuta yale makosa ambayo Sospeter Bajana amekuwa akiyafanya, sidhani kama tungemuona Sospeter Bajana. Kwa hiyo kuna utegemeano, na inasemekana pia huenda wote wakaenda ndani ya Msimbazi, wote wakaondoka kutoka Azam kwenda ndani ya viunga vya Msimbazi. Kama itatokea wale wote wataondoka kutoka viunga vya Chamazi kwenda viunga vya Msimbazi, Simba atakuwa amelamba madume kweli kweli, kwa sababu watakwenda kutengeneza combination ambayo itakuwa superb, ambayo itakwenda kumrahisishia zaidi Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la kiungo. Huenda kama wote wataenda ndani ya Simba, basi namuona Ngoma msimu ujao huenda akawania hata tuzo ya MVP. Yeah.
Sawa, ngoja tusubiri tuone nini ambacho kitaweza kutokea, maana kwa sasa bwana, joto limekuwa liko juu kweli kweli, na wachezaji wamekuwa wakitafuta timu zenye profile kubwa, na Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina profile kubwa sana barani Afrika.
Lakini tukumbuke vile vile Ndiaye, Simba inasemekana washamalizana naye miaka miwili. Kwa hiyo kama Ndiaye atakuja ndani ya Simba, kwa hiyo naiona ikiwa Simba ya hatari kweli kweli, na inasemekana bwana Afande anaweza akarudi ya kupiga saruti, anaweza akarudi ndani ya Simba kwa sababu aliko yupo kwa mkopo. Kwa hiyo kama Moses Phiri atarudi, atakuwa na Ndiaye, kutakuwa na Kalisa, wakati Ngoma akiwa nyuma yake, no doubt Simba anaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Yes, hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo na mambo yanavyosemekana na mambo yanavyopelekeshwa kutokana na kujiandaa na msimu ujao na pre-season ambayo itakuja hivi punde tu baada ya likizo fupi, baada ya FA kumalizika, lakini na mechi za kimataifa kuisha kidogo, basi watu watakwenda pre-season na tutaanza kuona vyuma moja baada ya kingine, na Kagame inarudi pia.
Na tukumbuke kuna Kagame inarudi. Kwa hiyo vyuma ambavyo vitasajiliwa wakati wa usajili tutaenda kuanza kuviona kwenye mashindano ya Kagame Challenge Cup.
I say, basi mambo yanakuwa raha juu ya raha.
Na yeah.
Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa na kuhabarisha kutoka hapa Steam TV. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.